Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kwelikweli baada ya hii jana Hamisa Mobetto kuingia live na walikuwa wakizungumza na RICKROSS, na Hamisa bwana akawa amemleta mtoto wake ambaye ni Dylan RICKROSS aweze kumuona, unajua zile RICKROSS aweze kumuona, kitu ambacho kimeamsha hisia za watu wengi sana. Kila mmoja amezungumza lake, lakini wengine wanasema Dylan anavyozidi kukua anazidi kuwa mbaya tofauti na vile ambavyo alikuwa kwenye utoto. Kitu ambacho watu wanasema jamani, mpaka mtoto mdogo mnasema ni mbaya kweli, Mungu awasamee. Unajua zile kwamba bwana mtoto mdogo, lakini watu wanasema ni mbaya sijui na nini nini, unajua zile. Yakaja akasema kwamba hayupo hata kidogo kwa Chibu huyu mtoto. By the way, huyu hapa amepost alafu nakuja na kusema kwamba si niliwaambia, ila shogangu bwana anajua kutumia fursa vizuri, ndo ameanza kutambulisha mpaka watoto kwa RICKROSS. Huyu akaja akasema pia kwamba wazazi wana filter sana watoto wao jamani. Ona mtoto semaje huyo? Anasema ona mtoto alivyokuwa leo. Yakaja akasema sana tu walai, wanawapiga filter mpaka wanakuwa tofauti. Insecurity zao zinapelekea mpaka wanazipeleka mpaka kwa watoto. Kwamba bwana mzazi insecurity yake anaipeleka mpaka kwa mtoto, anamchapa mtoto filter. Mwisho wa siku akija kuingia live ambayo haina filter wala nini, mtoto anaonekana wa ajabu ajabu. Unajua zile, kwa sababu watu walikuwa wameshamzoea kumuona katika muonekano fulani. Na sasa tuna pale pia juzi walipoweza kwenda live na yule mtoto pia ambaye ni Fantasy, watu waliweza pia kuongea maneno kama hayo. Huyu akaja akasema pia kwamba hata sijui nacheka nini. Huyu akaja akasema pia kwamba aisee, nimeamini mtoto sio wa Diamond aisee, hata wafanani hata kidogo, na akabadilika sana. Anasema huyu sio Dylan aisee. Manake huyu hapa anasema Dylan ikabadilika kweli kweli, sio kama ambavyo alikuwa mtoto mdogo. Yakaja akasema kwamba kakake Baba Levo kweli 100%. Yakaja akasema pia kwamba mjini shule, anasema kwani we huogopi? Kwa sababu kwamba kwani kwa Chibu hayuko kabisa jamani, huyu mtoto ni wanenga. Kwa sababu kwamba mtoto kajua kufanana na baba yake. Kwa sababu kwamba Mama Dangote mwanya kama wako. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanya kama wa Mama Mobeto, hadi kusmile. Yakaja akasema pia kwamba kacheka kama bibi yake. Yakaja akasema pia kwamba mtu wa maana kabisa kwa sauti ya Mwijaku. Kwa sababu kwamba hana damu ya watoto wazuri Mbagala. Yakaja akasema pia kwamba huyu baba naye mziki wa Ulaya ushamshinda. Kwa sababu kwamba ila watoto ila sasa kwamba ila huyo mtoto mbea sana isee. Anasema kwamba mpaka si poa. Yakaja akasema pia kwamba ila huyu mtoto ni wanenga mtupu. Yakaja akasema pia kwamba kwani we huogopi? Kwa sababu kwamba bado hamjasema, yani mpaka mseme. Yakaja akasema ni mgumu, anasema kwamba mji mgumu huu. Anasema kwamba ninavyosema muje kununua kipako cha kubana jamani. Yakaja akasema kwamba kweli nimeamini priority zetu hapa duniani hazifanani. Huyu dada jana aliuza Tanzania duniani. Kwamba huyu dada jana aliuza Tanzania duniani, kaisifia kabisa, kaita watalii sana, advertise the business. But ninyi mkaenda kwamba but ninyi mkaendea mtoto wake sio? Sasa kwamba like she didn't know what she was doing. Hamsadiki, hamsaidiki. Hamisa, now Tanzania is not your level anymore. Go to the world. I love you. I love her mindset and the class. Sasa kwamba mlisikia kaulizwa her favorite shoe. Anasema kwamba gentleman right there, kaweka emoji ya moto. Sasa kwamba da, anasema huyo binti alimpakazia Diamond mtoto. Akaja akasema pia kwamba unaumia ukiwa wapi? Sasa kwamba Diamond ana akili nyingi sana, alijua mapema huyu mtoto sio wa kwangu. Yakaja akasema pia kwamba wacha kwanza nisafishe macho, kwani huyu ni Dylan kahensam ketu, ila bado ni kahensam jamani. Akaweka emoji ya kujiuliza. Naona bwana kwamba na watu wanaulizana kwamba jamani, huyu ni Dylan. Watu hawataki kuamini. Dylan kabadilika kweli kweli. Nasema huyu ni Dylan kweli? Huyu ni Dylan kweli? Ndio yeye jamani. Ndio yeye. Sema ndio hivyo kidogo kwenye video anakuwa hana zile filter. Pia akaja akasema wacha kwanza nisafishe macho. Okay. Kwa sababu kwamba mbona mtoto wake kama kafanana na mtoto wa kwanza yule wa Esima. Mimi nimeshasema sijui hata naongea nini. Pia akaja akasema pia kwamba da hatalese furaha akija awe kwamba fursa ili akija awe all over. Huyo akaja akasema kwamba mtoto wa Diamond kabisa huyu da. Akaja akasema mtoto guy amefanana na mzee Nasibu Abdul. Akaja akasema pia kwamba kama wewe ni msanii vuna pesa hapa. Akaja akasema pia kwamba maisha ya mitandao raha sana. Maisha ya mitandao raha sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba kafanana kweli na watoto wa Mengi na Jackie. Yakaja akasema huyo plus huyo plus huyu plus huyu. Na maana gani huyo? Kwa sababu kwamba huyu guys, huyu mtoto kakua ise. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu mtoto kafanana kweli na Bi Sandra. Kwa sababu kwamba toto lenyewe baya. Jamani. Anajiita Sambua Cosmas. Sambua bwana. Kwa sababu kwamba sasa wewe kinakuuma nini? Wewe endelea kutafuta pesa, wacha mwacha Hamisa. Kwa sababu kwamba anayejua mtoto wa nani ni mama, wengine kaini kimya. Akaja akasema yani mtu afanye umalaya umsifu, anasema kwamba baada ya kumsikitikia.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.